Kuna vitu nitakueleza Adela. Mimi kimtazamo wangu vimekaa kihuni sana. Yaani vimekaa zaidi kwa interest ya mtu ambaye yuko madarakani. Kwa mfano, nilikuwa naziangalia hizi kanuni siku ile wakati nimesema siwezi kugombea, ni kwa sababu nilikuwa najua hauwezi kushinda, hauwezi kupata nafasi.
Baada ya kuona hizo kanuni.
Nimeshaona kwa sababu last time niligombea nafasi ya urais wa shirikisho la soka nchini Tanzania na sehemu kubwa ya zile kanuni hazijabadilishwa.
Okay, yeah, nakumbuka. Ala.
Sasa ili tulete fairness kwenye huu uchaguzi, kuna vitu vinapaswa kubadilika kwenye kanuni zetu. Cha kwanza, rais wa TFF asikae zaidi ya term mbili.
Sawa, mabadiliko hayo sasa.
Unanielewa? Yes, tunahitaji kufanya haya mabadiliko. Kwa sababu gani? Tuna term za miaka 4 kwa rais wa TFF.
Okay.
Maana yake akipiga temu mbili ni miaka 8.
8.
Kwenye kutoa mchango wake kwenye mpira wetu kwa miaka 8 inatosha kabisa.
Inatosha.
Ndio maana huko nyuma tuliwahi kuwa na viongozi wengine wa TFF, kwa mfano mzee wetu Leodegar Chilla Tenga aliongoza kwa temu mbili, kila temu ni miaka 4, miaka 8 kama nafasi ya kutoa mchango wako kwenye mpira.
Yeah.
Mimi ni muda unaotosha sana. Wakati wa rais wa TFF Wallace Karia ndiko ambako yalifanyika mabadiliko ya kanuni na kuongeza temu ya tatu ambayo sasa inamfanya rais wa TFF kama anashinda aweze kuongoza kwa miaka 4 kila temu, kwa miaka 12 kwa temu tatu. Wanaweza wakarudi tena wakaenda kuongeza tena twende kwenye temu ya 4, yani unanielewa?
4 ya 4.
So ushauri wangu turudi kwenye temu mbili. Temu mbili kwa rais wa TFF kama atafanya kipindi cha kwanza na bado wapiga kura wataona bado anatufaa kwa temu ya pili, wampe nafasi.
Sahihi kabisa.
Temu mbili kwenye kuongoza mpira, mchezo unaopendwa zaidi na watu duniani, temu mbili zinatosha.
Inatosha.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.